Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, wakati mwingine mzuri ninapokukaribisha. Shukrani kwake Catherine Kahabi kutoka studio namba 1. Jina langu naitwa Azizi Hashim. Mada tutakayojadili leo ni kuhusu tukio la ajabu lililotokea Mlandizi Kibaha. Ni baada ya kijana mmoja kudaiwa kuiba mahindi, lakini baada ya kufanya kitendo hicho kile kiroba cha mahindi kikagoma kushuka kichwani. Studio niko na mchambuzi wetu Elvan Stambuli. Stambuli, hebu kwanza tufafanulie tukio hili. Naona ni tukio la ajabu.
Ni tukio la ajabu kwa sababu hata sisi tulipoambiwa habari kama ile, kama wachambuzi wa mambo, tulimtuma mwandishi ili akatuthibitishie kwamba ni kweli kuna mtu amechukua kiroba na hakishuki. Kwa hiyo mwandishi alipofika kule akatuthibitishia kwamba ni kweli huyo mtu yupo, lakini kubwa zaidi kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani, Kamanda Jonathan Sata, naye ametuthibitishia baada ya kuhojiwa na mwandishi wetu kule, akathibitisha kabisa kwamba ni kweli yule mtu lile zigo alikuwa nalo pale, na wao polisi ndio waliofanya maarifa kumtafuta yule mwenye mahindi ili aje amuokoe yule kijana. Kwa hiyo ni tukio la kweli la maajabu.
Na tukio lenyewe lilikuwaje hasa? Labda mtazamaji wetu atakuwa na shauku kujua.
Tukio lenyewe ni kwamba yule kijana anasema saa 7 za usiku alikwenda kwa huyo mama, sijui ni mama au baba, kwenda kuiba mahindi. Basi anasema aliweka viroba viwili, akakichukua cha kwanza akakipeleka Mlandizi kituoni ili ashushe akirudie cha pili. Sasa ile kushusha kwenye bega ndio ikawa hakishuki kile kimzigo. Kwa hiyo kahangaika nalo usiku kucha mpaka asubuhi, na akasema kwamba aliogopa sasa kuuawa na watu wenye serikali. Kwa hiyo polisi ndio wakaja, yeye mwenyewe akaja kujisalimisha polisi na polisi wakamuokoa. Lakini pale polisi watu walijaa sana ili kumshuhudia yule kijana, na huku unajua tena mambo ya vijana wa mjini, inawezekana wangemwadhibu yule au wakamuua kabisa. Kwa hiyo polisi wamemuokoa na ni kitu ambacho kimethibitishwa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani.
Matukio ya namna hii yanakuwa ni magumu sana kwa mtu wa kawaida kuamini, kwa sababu unaona inawezekanaje ubebe mzigo alafu ujaribu kuushusha ishindikane. Lakini Global TV, mpendwa mtazamaji, kama alivyoeleza Elvan Stambuli, ilipata bahati ya kuzungumza na kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani Jonathan Shanna ambaye anafafanua nini hasa ambacho kilitokea.
Ni kwamba mnamo tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2018 majira ya saa 12:45 eneo la Mlandizi, kata na tarafa ya Mlandizi, wilaya ya Kibaha na mkoa wa Pwani, tulipata taarifa toka kwa mwenyekiti wa Mlandizi Kati ndugu Ali Nyabwilo kuwa kuna mtu asiyefahamika amekutwa amebeba mahindi yenye kukadiriwa kuwa na uzito wa kilo 20 kichwani kwake na ameshindwa kuutua au kutoa mzigo huo. Baada ya wananchi kumhoji, alikiri yeye mwenyewe kwamba ameiba na akawaonyesha pale alipoiba. Walimshauri kwamba arudi kwa mwenye mzigo aurudishe. Alirudi mpaka kwenye ile nyumba, lakini alipojaribu kuutua ikashindikana. Wananchi walipokuwa wanajaribu kuondoa, wananyanyua ule mzigo na yeye, na akawa analia kwa maumivu makali. Ndipo wananchi wenye hasira wakaamua kumshambulia na kumdhuru. Nadhani nia yao ilikuwa ni kuondoa uhai, lakini kabla dhamira yao hiyo haijatimia, Mheshimiwa Mwenyekiti alitupigia simu na kikosi chetu kabambe cha polisi ambacho kiko kazini masaa 24 kiliwahi eneo la tukio. Nao pia walijaribu kuushusha ule mzigo, lakini
Naam, Stambuli, bila shaka umemsikia kamanda ACP Jonathan Shanna akifafanua kuhusu tukio hilo. Kwa sababu ni mamlaka zimezungumza, basi tuache hivyo. Lakini Stambuli, serikali haiamini kuhusu uchawi. Sasa tukio la namna hii linatoa picha gani au litashughulikiwa vipi ikiwa serikali haiamini kuhusu uchawi?
Kwa kweli ikitokea kwamba ule mzigo utafanikiwa kushushwa, yule atakachoshtakiwa na serikali sio kwamba kwa nini amechukua mzigo kamnasisha kwenye bega lake. Yule atashtakiwa kwa wizi kwa sababu alikwenda kuchukua ule mzigo sio wake, na kama kamanda alivyosema, amesema kwamba alikiri yeye mwenyewe kwamba alienda kuiba na akaonyesha kabisa ile nyumba ambayo alikwenda kuiba yale mahindi. Kwa hiyo pale hatashtakiwa kwa kung'ang'aniwa na mzigo, Atashtakiwa kwa wizi, na uzuri ni kwamba amekiri mwenyewe mbele ya mapolisi na mbele ya mwenye mali kwamba niliiba. Kwa hiyo atashtakiwa kwa hiyo nadhani serikali itakwenda kwenye channel ya wizi. Haya mambo mengine haya tutawaachia wenyewe.
Hakuna nafasi kwamba huyu kijana akawa pengine ametumika na kama ni mganga wa kienyeji au mtu yoyote kutengeneza tukio la namna hii, kwa sababu tunafahamu mpaka sasa hivi macho na masikio ya wengi yapo katika eneo la tukio, na wengi ambacho hasa watataka kukijua ni kwamba huyu muhusika mwenye huu mzigo, dawa ya kukinga ule mzigo mpaka mwizi akanasa ameipata wapi? Kwa hiyo huoni kama kuna nafasi ya huyu kijana akawa ametumika kutangaza biashara ya huyu mganga ambaye bado hatujamjua mpaka sasa?
Kutumika ni ngumu sana kuamini hivyo, kwa sababu kama kamanda alivyosema kwamba ilikuwa uwawe pale kwa sababu polisi kuwahi. Sasa ingekuwa akatumika, kwanza angetimua mbio ule mzigo wenyewe ungeanguka pale. Lakini haya mambo sio nimewahi kuona Kenya pia kuna mtu mmoja alibeba television ikang'ang'ania vile vile kwenye bega lake. Na kwa kweli naye pia aliokolewa na polisi. Kwa hiyo haya mambo haya traditional medicine zipo japokuwa sasa kiserikali hatuwezi kuamini.
Asante sana Stambuli. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo hatuna la ziada katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim, nilikuwa na mchambuzi wetu Evan Stambuli na kurejesha kwake Catherine Kahabi studio namba 1 kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, bye bye.